Sababu hambagui, na tunaongelea mambo ya amani, utajiri, afya na upendo. Sasa mimi bila shaka nadhani hii ni sumaku, kwa sababu mnachokiamini ndo mnachoendelea nacho hapa. Kwa hiyo niwapongeze, tuko pamoja. Mimi naitika kwa jina la Fredrick Nelson Rwegasira, kiongozi mwandamizi kwenye kampeni huru ya kizalendo ya kitaifa, Ushujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, na ilizinduliwa mwaka 2022 Juni tarehe 16 Dodoma na Mheshimiwa Waziri ambaye amerudi tena katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini ni jicho la Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunapinga ukatili, tunapozungumza anafuatilia kwa karibu. Kwa hiyo ni wasihi sana, amani tunayoimba lazima tukae karibu na ndugu zetu. Ni vijana wetu tunaowaamini wanakengeuka kwa sababu tu kuna watu ambao katika hali ambayo si ya kawaida wanabadilishwa na tamaa, tamaa za pesa, pesa ambayo sio halali. Sasa tunapokuwa Eternal tuna pesa ya halali. Tunapokuwa Eternal tunapata elimu, hekima na busara. Sasa tutumie hayo tunayoyapata mafunzo hapa, yatusaidie kuwasaidia na wenzetu, ili nchi yetu iwe na watu waungwana, wazalendo wa kweli, tuijenge Tanzania ambayo miaka nenda rudi ni kisiwa cha amani. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru zaidi wote tena na tena, lakini pia nikasikia kuna jambo baada ya hapa sasa, na mimi nakuwa automatically nimejialika hata kama msingenialika na mimi nimejialika, tutashiriki wote. Kwa kweli natamani sana baraka hizi wote tuzipate. Na zaidi ya hapo mimi ni mjumbe kamili, ninawiwa kila dakika kufuatilia nini kinaendelea Eternal, na hiyo ni ahadi yangu na ni nadhiri yangu, tutafika mbali zaidi. Bravo, bravo. Asanteni sana.
Wale wanaotuandalia mambo mazuri, nafikiri utaratibu uendelee.
Bravo, bravo.